Illuminati, Freemason na familia ya Rothschild kupitia mungu wao shetani Lucifer ndio watawala wa ulimwengu na ndio wanaoanzisha vita, vurugu na matatizo mengi. Vita ya tatu ya dunia ni shabaha ya Illuminati. Je, vita ya tatu itatokea upande gani? Je, ni kweli vita ya tatu vitatokea tena katika bara la Ulaya? Shabaha ya Illuminati ya vita ya tatu ipo sehemu tatu. Moja, Israeli na Iran pamoja na nchi za Kiarabu. Mbili, China na Taiwan. Tatu, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Nne, Pakistan na India. Tano, Russia na Marekani. Sababu ya vita kati ya Marekani na Russia itakuwa tofauti na mataifa mengine, isipokuwa dhana ya vita kati ya mataifa haya ni kuingiliana kijeshi au upanuzi wa kijeshi. Kwa mfano, Russia kujitanua Cuba au nchi yoyote iliyopo karibu na Marekani, au Marekani kuingilia kijeshi maslahi yoyote ya Russia, au kujitanua kijeshi, kwa mfano Marekani ajitanue kijeshi Ukraine au nchi yoyote iliyopo karibu na Russia. Japo hakuna tishio la vita kati ya Marekani na Russia, tishio la moja kwa moja. Pia hakuna tishio la vita kati ya Russia na nchi za Ulaya Magharibi, tishio la moja kwa moja. Kwa maana hakuna ulazima wa vita kati ya mataifa haya kwa sababu ya umbali wa kijiografia, kwani vita vyao vinaweza kuepukika. Lakini lipo tishio la vita, tena tishio la moja kwa moja kati ya China na Taiwan, Israeli na Iran, Pakistani na India, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Ni kwa sababu kama vitatokea vita itakuwa ngumu kuepukika. Kwa nini vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili viliitwa vita vya dunia? Kuna sababu kuu mbili ya vita vya dunia, vya kwanza na vya pili, kuitwa vita vya dunia. Moja, vita hivyo viliitwa vita vya dunia ni kwa sababu kwanza vilipiganwa wakati wa ukoloni, wakati ambao mataifa makubwa yalikuwa yanamiliki mataifa madogo. Hivyo majeshi kutoka sehemu tofauti yalihusika au yalipigana pamoja na makoloni yao. Vita vya dunia viliitwa vita ya dunia ni kwa sababu vilienea katika sehemu tofauti. Kwa mfano, vita ya kwanza, Russia ilikuwa ipo vitani na Japan, muda huo huo Russia ipo vitani na Uturuki, huku Uingereza na Ufaransa wakiwa vitani dhidi ya Ujerumani ili kuipokonya Ujerumani nguvu ya kutawala nchi za Baltic, huku Uingereza na Ufaransa wakiishambulia Uturuki. Muda huo Ujerumani alipigana akiwa pamoja na Italy. Familia ya Rothschild ndiyo familia yenye uchumi mkubwa duniani. Uchumi wa familia hii ni nusu ya uchumi wa dunia. Rothschild family ni moja familia maarufu yenye fedha na moja familia tajiri zaidi ulimwenguni. Kutoka kwenye biashara ndogo ndogo iliyojishughulisha na biashara ya bidhaa na ubadilishanaji wa fedha za kigeni, familia Rothschild ilikuza shughuli zake za biashara na kujumuisha wafanyabiashara wa benki ya kibinafsi. Pia mara nyingi familia hudhaniwa kwa kupanga njama mbalimbali za siri na mipango mibaya juu ya dunia nzima. Nasaba ya familia ya Rothschild pia inajulikana kama House of Rothschild. Familia hii ina nasaba ya Europa huko Ulaya Magharibi, familia ambayo imeanzisha mabenki. Familia hii ndio watu mashuhuri wenye asili ya Kiyahudi ambao historia yao inaanzia mwisho wa karne ya 18. Mayer Amschel Rothschild mwaka 1744 aliishi hadi mwaka 1812. Alianzisha benki huko Ujerumani katika mji wa Frankfurt am Main. Mayer aliendelea kufanya biashara na wanawe watano: Amschel Mayer, Solomon Mayer, Nathan Mayer, Kalman Mayer na James Mayer. Hata hivyo, Mayer baada ya kumiliki benki nyingi Ulaya, pia aliweza kuwaweka ndugu zake katika benki tano katika miji mikubwa zaidi ya Europa ambayo ni London, Paris, Vienna, Naples, Frankfurt am Main. Frankfurt kama tawi kubwa. Pia kulikuwa na matawi mawili ya kifedha ya Rothschilds, tawi moja likiwa chini ya mtoto Nathan Uingereza na tawi la pili likiwa chini ya mtoto wa mwisho James huko Ufaransa. Mayer Amschel Rothschild aliendelea kufanya biashara na wanawe watano.
Mayer Amschel Rothschild mwaka 1744 hadi 1812 ni mwaka aliozaliwa na mwaka aliondoka duniani. Kabla ya hapo alianzisha benki huko Ujerumani katika mji wa Frankfurt kama tawi mama. Mayer Amschel Rothschild aliendelea kufanya biashara na wanawe watano: Amschel Mayer, Solomon Mayer, Nathan Mayer, Kalman Mayer na James Mayer. Hata hivyo, Mayer baada ya kumiliki benki nyingi Ulaya, pia aliweza kuwaweka ndugu zake katika benki tano katika miji mikubwa zaidi ya Europa ambayo ni London, Paris, Vienna, Naples, Frankfurt kama tawi mama. Pia kulikuwa na matawi mawili ya kifedha ya Rothschilds, tawi moja likiwa chini ya mtoto Nathan wa Uingereza na tawi la pili likiwa chini ya mtoto wa mwisho James huko Ufaransa. Amschel Mayer aliyeishi Frankfurt huko Ujerumani alifariki bila ya kuwa na mtoto mnamo mwaka 1855, huku kukiwa na tawi la Neapolitan nchini Ufaransa. Tawi hilo lilikatishwa kwa upande wa watoto wa kiume mnamo 1901. Pia tawi la Austria lilikufa kwa upande wa wanaume mwaka wa 1980, huku upande wa kike wa tawi la Austria bado unaendelea kuwepo. Mnamo mwaka 1816 mfalme wa dola ya Austria Franz wa pili aliwapa Rothschild cheo cha Baronio, cheo kikiwa na maana familia kubwa ya kishetani na ndiyo familia ya kipekee. Familia ya Rothschilds walianza kuwa jamii ya juu ya watu wakuu wa Austria, huku tawi la Uingereza lilikubaliwa kuwa katika mahakama ya Malkia wa Uingereza Victoria. Tangu karne ya 19, familia Rothschild wanaaminika kuwa wao ndio familia yenye bahati kubwa zaidi duniani. Familia hii inafahamika kuwa ndio kikundi cha siri, au naweza kusema familia ya siri, ambayo inajiona kuwa muhimili mkubwa wa dunia. Jamii hii ndiyo inayosimamia maendeleo ya dunia, hata kuwa na mchango mkubwa juu ya kuifanya dunia kuwa amani na utulivu. Jamii hii pia inashutumiwa kwa kuharibu usalama wa dunia kwa kiasi kikubwa, huku familia hii ikijipa majukumu mbalimbali ikiwemo majukumu ya kusimamia siasa, ufadhili wa afya, sayansi, teknolojia, uchumi, imani, itikadi na dini, siasa za kijeshi, viwanda vya kutengeneza silaha. Pia kikundi hiki ndio kina jukumu la kusambaza aina zote za sayansi na teknolojia. Tukitizama alama ya nembo ya jicho, inakusudia kuwa ni jicho linaloona mambo yote duniani kupitia msaada fedha Marekani ambayo ni dola. Kulingana na baadhi ya wanadharia wa kutafsiri njama na mambo ya siri, wanathibitisha kuwepo kwa njama ya siri kati ya viongozi waanzilishi wa taifa la Marekani na Illuminati pamoja na Freemason, na hii ni moja ya harakati za Marekani tokea karne ya 18 na 19 na 20 kama taifa jipya linalokuwa kiuchumi na kijeshi. Hii inaleta tafsiri kwamba ulimwengu upo katika sehemu ya kutawaliwa na nguvu za siri zinazoweza kuidhuru dunia. Miongoni mwa njama zinazohusishwa kuwepo juu ya ulimwengu wa dunia kwa lengo la kupunguza idadi ya watu na kudhoofisha uwezo wa kiroho na kiakili kwa binadamu, moja njama hizo ni nguvu za giza na ushirikina, propaganda za kisiasa, uchawi, vita na mauaji ya halaiki. Miongoni mwa watu waliokuwa wakila njama za siri ni baadhi ya tawala za kiserikali na makundi ya kisiasa katika nchi mbalimbali kama vile taifa la Ujerumani ya Nazi. Taifa la Ujerumani lilihusika katika njama ya kuanzisha vita ya kwanza na ya pili kwa kutafutwa na itikadi ya Unazi ambayo ilidai na kujumuisha wazo kwamba Uyahudi ulimwenguni kote ni adui mkubwa wa taifa la Ujerumani. Njama hii ilirahisisha kuanzisha taifa la Kizayuni huko Palestina baada tu ya vita ya pili ya dunia. Pia nadharia hii ya Ujerumani ilikuwa njama iliyotumika kuhalalisha mauaji ya Holocaust. 2. Nchi ya Italy ya kifashisti ambayo ilishirikiana na Ujerumani pamoja na Japan katika machafuko mbalimbali haswa katika vita ya pili ya dunia. 3. Muungano wa Kisovieti ulitumika katika njama ya kuikomesha na kuivunja Ujerumani, na watu wawili kati ya Sovieti na Ujerumani walipata ufadhili kutoka kwa Illuminati. 4. Uturuki kupitia muungano wa Ottoman Empire ilihusika katika njama ya kudhoofisha nguvu na dola ya Uislamu hadi wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Hivyo mataifa mengi yalifadhiliwa na kutumika katika njama zenye malengo mbalimbali huko barani Ulaya. Ama katika bara la Afrika, Njama ya siri ya kutengeneza virusi vya ukimwi na aina zote za maradhi ya kutengeneza pamoja na mbegu za kutengeneza au kupandikiza katika mimea ya asili na mizizi. Njama hiyo ilikuwa shabaha maalum juu ya serikali za Afrika ili kupunguza idadi ya watu wa kizazi. Baada ya kuchochewa njama mbalimbali za siri, dunia ilikumbwa na mfumuko mkubwa wa vifo vya ukimwi katika karne ya 19 na 20. Kulizalika njama mbalimbali za hatari, haswa njama kuhusu GMO, kwa maana ya kupandikiza virusi ambavyo GMO ni aina ya viumbe hai vilivyobadilishwa vinasaba na chochote ambacho kinaweza kubadilishwa asili zake, hivyo kiumbe hicho kitakuwa kwa njia ambayo haitokuwa ya asili au kwa kujamiana. Hivyo GMO ni njia ya kisayansi kutoka na wanyama hadi mimea. Hivyo njama hii ya GMO ilikuwa ni shabaha ya kudhoofisha afya za watu na uwezo wa kiakili na kufikiri. Njama hii ililenga kukusanya wanasayansi ili kukamilisha mipango hiyo. Mmoja wa wataalamu alikuwa ni Herbert Boyer na Stanley Cohen. Hawa wawili waliweza kuunda kiumbe cha kwanza kilichokubali kubadilishwa vinasaba vyake mwaka 1973 na walitengeneza bakteria wanaoweza kustahimili antibiotic. Mnyama wa kwanza aliyebadilishwa vinasaba alikuwa panya mwaka 1974 na mwanasayansi Rudolf, na mmea wa kwanza kufanyiwa majaribio ilikuwa ni mwaka 1983. Mnamo 1994 nyanya ilitolewa kama chakula cha kwanza kilichobadilishwa seli kwa ajili ya kibiashara. Mnyama wa kwanza aliyebadilishwa vinasaba na kuuzwa kibiashara alikuwa ni glowfish. GMO pia inahusishwa na kuingiza bakteria ndani ya viumbe hai. GMO pia inahusika na uzalishaji wa chakula kutoka viwandani pamoja na kutengeneza dawa zenye uwezo wa kutengeneza protein kutoka viwandani pamoja na dawa na kilimo. GMO imekuja na njia ya virusi ambavyo vinaweza kueneza na kuingiza madhara au maradhi katika seli za kiumbe hai na vinasaba vyake. Baada ya kutengenezewa virusi, ndio rasmi ukaja mpango wa kuunda chanjo mbalimbali. Pamoja na tafiti nyingi kufanyika, lakini bado hadi hivi sasa binadamu na wanyama kwa ujumla ni wagumu zaidi kubadilishwa vinasaba au kuingizwa katika mfumo wa GMO ili kuchanganya seli na bakteria. Isipokuwa binadamu anayo milango mingi ya kupatiwa virusi, huku wanyama walio wengi bado wapo kwenye hatua ya utafiti. Pia viumbe aina ya nyani au sokwe ndio viumbe bora ambao wanaweza kuingiliana na wanadamu kibiolojia. Hivyo unaweza kuchukua virusi au ugonjwa kutoka kwa nyani kwenda kwa binadamu, au unaweza kuchukua seli na vinasaba vya nyani na kufananisha au kumwingizia binadamu magonjwa hatari. Ama kuhusu mifugo ni kwamba wanasayansi wameboresha mifugo kwa kuwa na uwezo wa kiuchumi kwa muda mfupi, na walitengeneza kemikali zenye kiwango za kukuza mifugo na ukuaji wa haraka na ubora wa nyama kuwa kubwa. Na wanasayansi wanaohusika na kutengeneza vyakula vya GMO na aina nyingine yoyote yenye mifumo ya GMO wanatetea na kusema kwamba vyakula na mazao yote yanayopatikana na GMO hayana hatari kubwa kwa afya ya binadamu kuliko madhara yanayotoka katika chakula cha kawaida. Lakini kisayansi kabisa, mazao ya GMO ni mazao hatari, ni kwa sababu sio mazao yanayotokana na uoto wa asili. Pia ni mazao yaliyoongezwa protein. Hivyo familia Rothschild ipo katika mahusiano na The Society of the Bavarian Illuminati. Kama ukichukua Rothschild family kama familia yenye uchumi mkubwa duniani na ndiyo familia tajiri, ukichanganya na Rothschild family na kikundi hiki cha Illuminati, utakutana au utaona kuna kundi kubwa linaitwa Jumuiya ya Siri. Illuminati ni jumuiya ya siri ya Ujerumani tokea karne ya 18 iliyoanzishwa tarehe 1 Mei mwaka 1776 huko jijini Ingolstadt na mwanatheolojia Adam Weishaupt, mfuasi maarufu wa Deism kwa maana ya umoja wa Mungu. Adam alikusudia kuanzisha shirika la Illuminati ili kutumia shirika hilo kwa ajili ya kueneza mafundisho na mawazo huru ya enzi ya Ulaya. Lengo rasmi la Illuminati lilikuwa ni uboreshaji na kumtukuza mwana Adam kupitia ujenzi wa Yerusalemu mpya. Hoja hii iliungwa mkono na Umoja wa Bavaria Umoja ambao ni moja ya muungano maarufu wa Illuminati katika historia. Jumuiya ya Illuminati ya Bavaria ilianzishwa mnamo Mei 1, 1776 katika chuo kikuu cha Ingolstadt huko Ujerumani. Adam aliita jamii yake Illuminati kuwa ni agizo la ukamilifu ili kueneza mwangaza na maadili. Kusudi lake kuu lilikuwa ni kubadilisha Ukristo ulioonekana kuwa ni ujinga na kuwa deism, yaani jumuiya ya kimungu, na vile vile kuchukua nafasi ya utawala wa kifalme na utawala wa kimataifa. Hivyo chama kilihitaji wanachama na watu binafsi bila masharti na kufuata maagizo ya kichwa. Kwa hivyo Adam alianzisha chama chake kama mbadala wa shirika la Jesuit. Na shirika la Jesuit ni shirika la Yesu ambalo washirika wake wanaitwa Wajesuit na ni maarufu pia kwa elimu yao ya juu katika fani mbalimbali za kidunia na za kidini. Mwanzoni Adam alitarajia kuunda shirika lake kwa misingi ya mila za Kimason, lakini baadaye alibadilisha mawazo yake akizingatia siri za Freemason zinapatikana sana na hazina maudhui mazito. Alisikika akisema, Adam alisema kuwa mtu wa asili sio mbaya kwa asili. Kinachomfanya kuwa mbaya ni mazingira yake, na haswa dini, serikali na athari za nje. Katika kipindi cha awali, jumuiya ya Illuminati ilipata wanachama wapya maprofesa wa chuo kikuu cha Adam. Katika kipindi cha awali, jumuiya ya Illuminati ilipata wanachama wapya maprofesa wa chuo kikuu cha Adam ili kuvutia wafuasi wapya. Hata hivyo, Illuminati ilipata wafuasi kutoka katika jumuiya ya Freemason, na hii ni kutokana na ukuaji wa idadi na mvuto, hasa kutokana na shughuli za Baron ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Adam. Mnamo Agosti 1782, baada ya mkataba wa Wilhelmsbad uliofanyika na Freemason ili kuleta misimamo ya Illuminati na Freemason karibu, baadhi ya Freemason walijiunga na jumuiya ya Illuminati kutokana na propaganda hai iliyoongozwa na Adam Weishaupt na von Knigge. Hapo awali Illuminati ilijumuisha digrii tatu za Illuminati pamoja na kuzingatia usiri mkali juu ya kuelewa muundo wa pyramid. Sasa baada ya kuelewa yote hayo, je, familia ya Rothschild na jumuiya ya Illuminati pamoja na Freemason wanahusika vipi na vita vinavyoendelea duniani kote? Pia wanasimamiaje vita vya Israeli na Palestina? Na kwa nini Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wako pamoja na Israeli dhidi ya watu wachache ambao hawana nguvu ambao ni Palestina? Huku Russia, China na mataifa mengi ya Kiislamu yapo upande wa Palestina. Hapa kuna mambo mengi sana na mambo yote hayo yanafanyika siri. Isipokuwa ili uelewe kinachoendelea, tizama vizuri picha ya pyramid, basi unaweza kuelewa nini na kitu gani kinakuja ambacho kwa hivi sasa kipo njiani kinakuja. 1. Kuanzishwa kwa ufalme wa Daudi na Sulemani hadi kuanguka kwa ufalme huo. 2. Kuanzishwa uungu wa Farao hadi kuanguka kwa Farao wa Misri. 3. Kuanzishwa kwa mamlaka ya Israeli baada ya kuokolewa kutoka Misri hadi kuanguka kwa mamlaka hiyo. 4. Kuanzishwa hadi kuanguka kwa Roman Empire. 5. Kuanzishwa kwa dola ya Kiislamu hadi kuanguka kwa dola hiyo. 6. Kuanzishwa kwa Ottoman Empire hadi kuanguka kwake. 7. Kuundwa kwa muungano wa Sovieti hadi kuanguka kwa Sovieti. 8. Vita ya kwanza dunia. 9. Mauaji ya Wayahudi huko Ulaya. 10. Vita ya pili ya dunia. 11. Kuanzishwa kwa taifa la Israeli. 12. Uvamizi wa Marekani Afghanistan. 13. Vita ya Urusi na Ukraine. 14. Vita ya China na Taiwan ambavyo vinasubiriwa. 15. Uvamizi wa ukanda wa Gaza. Hayo yote ni matukio yanayofanana, pia ni matukio yenye mwendelezo na ni matukio yalipangwa na Illuminati. Muhimili mkubwa wa Illuminati na Freemason ni Shetani. Hivyo Shetani kila zama na nyakati anakuwa na aina ya watu wake ambao wanaweza kukamilisha mipango yake. Na hivi sasa Illuminati na Freemason wanasubiri matokeo ya mambo yote waliopanga. Jinsi familia ya Rothschild ilivyo na uwezo wa kumiliki bara la Ulaya na Marekani, na uwezo huo kuenea hadi Mashariki ya Kati na nchi za Kiarabu na dunia nzima. Na familia ya Rothschild ndiyo ilikuja na njama ya kuanzisha taifa la Israeli. Na familia hii ndiyo ipo nyuma ya mzozo wa Russia na Ukraine, Palestina na Israeli. Pia itakuwa nyuma ya mzozo wa China na Taiwan. Hivyo kama ukiangalia kwa makini, kikundi cha wanamgambo wa Hamas sio kundi lililoanzishwa na Israeli. Kundi hili Ni kundi lililoundwa kwa ajili ya kuilinda Gaza dhidi ya ujambazi wa Israeli. Kundi lipo chini ya sapoti kubwa ya Iran, isipokuwa kilichokuwepo katika operation ya Al-Aqsa, mafuriko katika operation ya kimbunga Al-Aqsa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni kukamilisha mpango uliopangwa na Illuminati. Japo kuna dhana ambayo inasema operation ya wanamgambo wa Hamas ni mpango uliopangwa baada ya kuishawishi Gaza na kukishawishi kikundi cha Hamas juu ya kulipiza kisasi kwa Israeli. Ushawishi huo ulitokana na Mossad, ujasusi wa Israeli. Dhana hii inalenga wazo la Illuminati juu ya kuigawa dunia na kuifanya dunia iwe na tofauti za kiitikadi kati ya wanaoamini Uyahudi, Ukristo na Uislamu kwa ajili ya kuviandaa vita vya tatu vya dunia. Dhana ya pili inalenga kukamilisha mradi wa nishati ya mafuta na gesi kutoka Israeli hadi Ulaya kupitia bahari ya Mediterania ili kuifanya Israeli kuwa taifa kubwa na kuitanua Israeli kiuchumi na kijeshi, jambo ambalo pia litaleta mzozo mkubwa na kuifanya Russia na China kuungana na mataifa ya Kiarabu kijeshi. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.